Yes, Komoe Stars, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Naamini umeshuhudia kipigo cha kuvamia mtumbwi wa Kibwengo, kipigo cha kuingia chaka sio bwana, kipigo ambacho wamekipokea TRA kutoka Moshi bwana. Hakika ni kipigo kizito kweli kweli, kipigo hiki hakitakuja kusahaulika. Ndugu yangu Yusuf Katalambula, maana kipigo cha hatari kweli kweli hiki.
Naam. Kipigo kizito.
Lakini kwenye hiki kipigo kuna kitu ambacho mimi nimekipata bwana.
Okay.
Ukitazama mwalimu Benchika hesabu zake kama zimelipa hivi. Kwenye mechi za hivi karibuni alikuwa na force sana kumchezesha Sadio Kanouté kwenye shimo pale namba 10.
Yeah.
Unaona vizuri eh? Leo kama vile imemlipa bwana. Hat-trick, mabao matatu amepigwa mguuni mwake, ndio?
Yeah. Kuna kitu nakiona kutoka kwa mwalimu Benchika ambacho yeye anakitafuta.
Ndio.
Pengine labda anataka timu yake pressing ianze juu.
Ndio.
Kwa maana wale wachezaji ambao wanacheza juu wao ndio waanze kupress kwa nguvu kabla hawajawafikia viungo na kuwafikia mabeki.
Okay. So doctor.
Rejea kumwangalia mchezaji kama Faisal Salum Feitoto wakati upo Young Africans.
Ndio. Yes.
Nakumbuka alikuwa anacheza kiungo mkabaji. Kacheza kwa nafasi ile, lakini baadaye akawa anaonekana kama ni mchezaji ambaye mashuti anavyopiga the same Sadio Kanouté ndio style yake ya mashuti.
Ndio. Yes.
Lakini pia akanaangalia ukabaji wake na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anaonekana kuna vitabia fulani alikuwa navyo kama namba 10.
Ndio.
Kweli akaaminiwa akaenda kuchezeshwa namba 10. Baada ya kuchezeshwa namba 10 tukaona mabadiliko kutoka kwake Faisal Salum mpaka hivi leo Faisal Salum anasifika kucheza vizuri akiwa kama namba 10.
Ndio.
Ukija kwa Sadio Kanouté, aliletwa Simba kama kiungo mkabaji, kwa maana ukabaji wake walitegemea atakuwa kama Tadeo Lwanga ambaye aliondoka, lakini Sadio Kanouté akawa ni mchezaji ambaye ni namba 6 lakini mwenye sifa ya namba 8.
Ndio. Okay.
Na kama unavyojua Mali wamebarikiwa kuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza katika eneo la kiungo, wamebarikiwa viungo wazuri sana.
Okay.
Sadio Kanouté, walimu wote ambao walikuwa wanapita walikuwa wakimchezesha namba 6, kwa maana kiungo namba 6.
Okay.
Lakini Roberto Oliveira Robertinho naye alianza kumchezesha kama namba 6, lakini alivyompata Fabrice Luamba Ngoma akamsogeza kwenye namba 8, alafu Fabrice Ngoma akanamchezesha namba 6.
Robertinho ama Benchika?
Robertinho Alivyokuja sasa Benchika, yeye Benchika alianza kama vile ambavyo alikuwa anacheza Robertinho, kwa maana namba 6 ni Fabrice Luamba Ngoma, namba 8 ni Sadio Kanouté.
Okay. Ndio.
Lakini yeye Benchika kuna kitu akawa anakiona kutoka kwake Sadio Kanouté, akawa anamjaribu mara kadhaa kumweka kwenye namba 10.
Ndio. Sadio Kanouté, yes.
Kweli akawa anasifika kama kukosa nafasi nyingi sana, magoli mengi sana alikuwa anakosa, lakini hakubadilika kutokana na kile ambacho anakiamini kwamba huyu ataendelea kucheza kama kiungo wa juu kwa maana namba 10, lakini muda mwingine timu inabadilika naye anashuka chini anakuwa kama namba 8.
Ndio.
Kila siku zinavyozidi kwenda tunaona Sadio Kanouté naye anazidi kubadilika. Leo hii tumemwona akicheza katika eneo hilo hilo la namba 10, ameweza kuingia kambani mara tatu, kwa maana hat-trick, ameweza kufunga magoli matatu.
Ndio.
Pengine labda Benchika akikaa chini anaweza akaona kuna kitu mimi nakipata kutoka kwake Sadio Kanouté. Hii inaweza ikawa mtihani mzito kwa Saido Ntibazonkiza. Pengine anaweza akawa ndo anatolewa katika ile nafasi, kwa sababu watu wengi wanatamani kumuona Saido Ntibazonkiza akiwa anapumzishwa.
Yes. Ndio.
Wengi wamekuwa wakipiga kelele, wengine wakisema binafsi, wengine wakiongea, kila mtu akiongea jambo lake, lakini unajiuliza kwa nini mwalimu anaendelea kumwamini.
Yeah. Ndio.
Anamwamini kwa sababu kwanza sio mvivu, kwa maana mpira ukipotea yeye ndo anakuwa kwanza kukaba, lakini pia energy yake uwanjani pia imekuwa inamsaidia, lakini pia maamuzi kwa maana mashuti imekuwa ikisaidia katika timu, ndio maana walimu wengi wamekuwa wakimtumia.
Ndio.
Sasa mwalimu Benchika hawezi akamlazimisha Clatous Chota Chama acheze kama vile ambavyo anacheza Sadio Kanouté, kwa sababu ni wachezaji wawili wenye kariba mbili tofauti.
Ndio. Okay.
Unaweza ukamlazimisha Clatous Chota Chama akatengeneza nafasi, anaweza akafanya, lakini uweze ukamlazimisha Chama ashoot kwa maana kama anavyofanya Saido Ntibazonkiza.
Ndio. Yes.
Uweze ukamlazimisha Chama akabe, kweli anaweza akakaba, lakini mara kadhaa umeona Chama akikaba huwa amekuwa akicheza rafu.
Yeah.
Kwa hiyo Ikiwa ngumu kumfanya Chama awe kama Sadio Kanouté, basi unaweza ukamlazimisha Chama abaki kama kiungo wa pembeni, alafu then pale namba 10 unaweza ukamtengeneza mtu mwingine. Na ndio hiki ambacho anakifanya Benchika. Benchika anamtengeneza Sadio Kanouté kuwa Saido Ntibazonkiza.
Okay.
Na ukiangalia wanafanana baadhi ya sifa. Tena ukiangalia Sadio Kanouté kuna vitu extra ambavyo anavyo, kwa maana katika ukabaji.
Ndio.
Ndio maana unamuona shoot, tumeona magoli leo ambayo ameyafunga.
Yeah.
Haya magoli ambayo ameyafunga leo kama ile goli lake la kwanza ndio aina magoli ambayo anafungaga Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo namuona Benchika akimtengeneza Sadio Kanouté kwenye mwili wa Saido Ntibazonkiza. Na kila siku ambavyo zinazidi kwenda tunaona mabadiliko yanakuja, mabadiliko yanakuja, pengine labda msimu ujao.
Yeah.
Kwa mujibu wa msemaji wa Simba Ahmed Ali amesema kwamba Saido Ntibazonkiza amesaini mwaka mmoja na nusu. Nusu mwaka tayari umeshapita. Huu ndo mwaka ambao unaenda kumalizika. Kama Sadio Kanouté atafanya kile ambacho mwalimu Benchika anakitaka, pengine tunaweza tusimuone Saido Ntibazonkiza akaongeza mkataba na badala yake tukaona namba ile akaenda kucheza Sadio Kanouté. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, wachezaji wengi wamekuwa wakibadilishwa maeneo. Tumeona huyo, nimekutolea mfano Faisal Salum amebadilishwa eneo lake, lakini pia tumeona hata kwa klabu ya Young Africans Kibwana Shomari kutoka namba 2 kwenda namba 3.
Yes. Ndio.
Kazi kubwa amefanya na mwalimu, lakini si huku tu, hata huko Ulaya tunaona mchezaji kama Gareth Bale, yeye alikuwa ni beki kabisa wa kushoto, lakini baadaye akapandishwa kwa winga na ndio imekuwa nafasi yake ambayo watu wengi wanamjua kama winga, lakini alianza kama beki wa kushoto. Lakini pia Declan Rice mchezaji wa Arsenal alianza kama beki wa kati, lakini kapandishwa kuwa kiungo. Leo hii ukimtaja Declan Rice watu wanamjua Declan Rice kama kiungo.
Ndio.
Kwa hiyo mifano ipo mingi sana duniani, na mimi namuona Benchika akimtengeneza Sadio Kanouté kuwa kama namba 10 wa baadaye wa klabu ya Simba Sports Club.
Ndio, Sadio Kanouté bwana anatengenezwa kuwa namba 6, namba 10 ya kutumainiwa kweli kweli katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ndugu yangu bana, huyu Kanouté anapataga nafasi kwenye michezo mingi kweli kweli mikubwa na anacheza namba 10.
Naam.
Haya magoli huenda kama vile atamuongezea yeye confidence kuelekea kwenye mchezo wa Jwaneng Galaxy eh?
Sahihi Sisco, sahihi, kwa sababu tulikuwa tunaangalia mechi ya Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania.
Ndio.
Pa Omar Job T Henry Henry. T Henry Henry wa klabu ya Young Africans, kwa maana Joseph Guede, ya Joseph Guede alipofunga goli 2 nikakwambia Sisco, nikasema hii inampa confidence, pengine inaweza tukamwona mechi ijayo akaweza kutupia.
Joseph Guede. Ndio.
Ingawa mechi ijayo ilikuwa ngumu, lakini kweli umeona kile ambacho amekifanya.
Yeah.
Leo hii Sadio Kanouté amepiga hat-trick. Wanaenda kucheza moja mchezo ambao wa maamuzi, kwa maana dhidi ya Jwaneng Galaxy kwa Jumamosi. Hii nayo imemjengea confidence, pengine tunaweza tukamwona Sadio Kanouté naye akitupia kama kile ambacho amekifanya Joseph Guede.
Akitupia.
Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa matukio ambayo yapo na yanaendelea kutokea katika football.
Sawa, ni mwendelezo wa matukio ambayo yapo na yanaendelea kuwepo katika football. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Hakika Sadio Kanouté bwana ameendelea kuwa moto kweli kweli. Nilikuwa na Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera yuko Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini niendelee kukukumbusha kwamba zingatia bwana kucheza Data Pesa ili uweze kupata maokoto zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.